Uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo umeisha kwa bao 1-0. Hivi ndio hali ilivyo mara baada ya Yanga kuwafunga tena Simba Sports Club bao 1-0, bao dakika 44 likifungwa na MAXI Mpia Nzengeli. Hawa hapa mashabiki wa Yanga wakiwa habari yako?
Habari saizi mzima kabisa.
Uko poa?
Nipo poa.
Una nini la kusema kutokana na
Ala kusema tumewafundisha mpira, wamesema sio sajili wazee wao vijana tumewaonesha leo. Pia dakika 90 tumewafunga.
mmewafunga Simba mara ya tatu?
Hii mara ya tatu ndio.
Kuna nini siri ya mafanikio kwenu?
Ni mazoezi ya kutosha na kocha anachofanya nini basi ndio cha msingi ni hicho. Ndio.
Una furaha kiasi
Vibaya mno leo nitakunywa mpaka nitakoga.
utafanyaje?
Nitakunywa pombe mpaka nitakoga.
Kwa nini?
Pama furaha yangu. Wametutukana sana hawa.
Wamesemaje?
Tumesajili wazee wao vijana. Sasa tumewaonesha leo.
Sasa bahati mbaya.
Hakuna cha bahati mbaya, wale hawataki ushindi wao. Tumewazidi kila idara na refa kawabeba sana. Penalti katunyima. Kila kitu refa anaamua amua. Sisi tumeamua leo. La ilioje.
Kwa hiyo unaona kuna utofauti mkubwa kati ya kundi la timu yenu na Simba Sports Club.
Sisi tupo juu sana. Sisi tumesajili wachezaji wachache, wao sajili timu mzima. Timu bado haina muunganiko. Bado sana muunganiko wao.
Unamaanisha kwamba mkikutana tena safari nyingine.
Tena ijayo, safari ijayo katika ligi tena sio 5 7.
Kwa upande wako leo, nani mchezaji ambaye amekufurahisha kwa kiasi kikubwa kikosi chenu?
Katika timu ipi? Kocha Yanga, Kwasi au Kwasi, Mdasi haya mwingine nani? MAXI Nzengeli katufungia goli tumefurahi.
Umemwona Debora?
Naam?
Umemwona Debora?
Ah, yule hatari, namtafuta nimpe 10,000 ya soda.
Nani huyo?
Namsubiri beki yule.
Umemwelewa?
Ya sana.
Haya bwana.
Asante.
Chezeka. Nacheza, ndio maana akasema enjoy soka na sisi tuna enjoy. Wao wameitwa Masanda na leo tumewazika leo. Kwa hiyo vizuri. Kwa hiyo tunawapa onyo Azam wajipange kweli kweli. Fainali hatuteki na mtu. Tumekuja kwa ajili ya mashindano kama haya.